Nakupenda.
Nakupenda.
Eh, muziki mwenyewe imetulia. Eneo zuri, hebu angalia kama pale. Kama pale.
Nikiwa mbali na wewe, mbali na wewe mfariji.
Ndio mazingira muda mrefu.
Cheki kule, yani green green, yani kweli ni Mbeya kweli. Yaani ni Mbeya kabisa.
Nitabaki na wewe, kikubwa ni
Au sio? Na haka baba anaelekea wapi?
Anaelekea mtoni.
Umenitua mzigo mzito wa mapenzi, ni kwako ni chizi tena sijiwezi, napenda kudeka wendo wangu mpenzi,
Nilikuwa nawafikiria sana kuja kumpata mwanamke kama haya. Kwa sababu ndoto zangu na hizi zote zimetimia, na kwa upande wangu mimi nakuahidi sitakuja kukuumiza, sitakuja yani, hutakuja kujutia
mbali na wewe, mbali na wewe mfariji.
Haya. Mazingira mazuri.
Nami nakuahidi nitabaki na wewe, kikubwa ni amini.
Ndio mazuri.
Hebu hapo tulia, mimi sitaki kuoga bwana.
Ila basi mkorofe.
Eh,
Umenitua mzigo mzito wa mapenzi, ni kwako ni chizi tena sijiwezi, napenda kudeka wendo
Kuja katika mahusiano yangu, natamani
Pia,
wangu mpenzi, niloge nifunge hirizi za mapenzi.
Kweli. Asante. Penda. Sitamani uje uniache au mimi kukuacha.
Ah, please.
Uone si baridi nikiwa mbali na wewe, mbali na wewe mfariji.
Kweli. Ah, Kila kitu
Pesa nashinda hata nifanyaje, mdogo wangu, kama unavyoelewa shemeji yako pale naye amenibwaga ipo kinyonge, mdogo wangu, naenda shambani bado nafanya kazi kwa mawazo sana.
Sehemu fulani yule kakubwaga yule.
Shemeji yako pale Laya, mdogo wangu, si mwenyewe unaelewa mwenyewe pale ndo utawala kikapata kinani, sio kinamchanganya kweli yani.
Hivi ni blaza. Kinani hicho kinamchanganya? Si unajua tena sisi hapa mtaani ndo pigo zetu. Sawa. Sisi hapa mtaani ndo pigo zetu. Sisi tunaishi naye huyo, tunajua tunamfanya vipi. Wewe elekeza mazingira inakuaje, tunajua tunaishi naye vipi. Wewe nichoeshe tu mazingira inakuaje, mimi najua tunaishi naye vipi.
Ah, ananichanganya, nashindwa kufanya, najua hata kazi zangu za kilimo unajua.
Yaani wewe ukiachana na hivyo vyote hivyo, wewe elekeza mazingira.
Alafu mshamba ambaye anamna nini, mshamba mmoja ambaye
Eh, napenda mazingira.
Katokea wapi kwanza?
Alafu mshamba mwenyewe umemuona ndio yule pale sasa yupo na Laya mwenyewe mke wangu.
Yuko Kupange. Hapa tunaishi naye sawa. Hapa tunaishi naye.
Na mimi ananipa majonzi kinoma kwa hapa, akifika tu moja kwa moja kwake.
Wewe blaza. Njoo.
Njoo, si umeitwa, mbona unaanza kujichekesha chekesha hapo?
Kwa vipi? Mbona mnakatakata mabua au?
Wewe tulikuwa tunakatakata majani.
Oa. Wewe ndio umetoka mjini huko unakuja kutuchanganya huko town bushi wewe. Umetoka mjini huko unakuja kutuchanganya huko bushi. Eh? Kwa sababu tunaishi hivi mjini tunavaa vinjunga hivi nini mnatuona machoko. Mnaacha kufanya mambo yaliyo kuleta hapa kijijini.
Poa.
Unaanza kutoka na wanawake wa watu ujue pasipo yani kuuliza kwamba huyu ni mwanamke wa mtu au ni mwanamke wa nani. Hivi wewe huyu unajikuta nani wewe?
Unatuletea ubishomu kijijini huko, si ndio?
Huyu anakuchanganya kichwa. Eh? Anakuchanganya wewe. Unapenda wanawake, unapenda wanawake za watu. Eh?
Karibuni sana bwana. Wow, wow, baba. Wow. Jamani, wow, wow, wow.
Karibuni. Wewe mzee. Vipi? Mzee bwana, ndio tumefika. Wanangu, karibuni sana. Yaani mmetusahau kabisa. Mazingira yamebadilika. Huko mjini inaonekana kutamu sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Wewe wasije wanake vijana hapa mjini hapa. Wasio kama marejeo.
Poa. Umeamua kunifuata hadi huku kijijini. Kwa vyote nilivyokufanyia na kwa vyote ulivyonifanyia umeona itoshi. Umeamua kunifuata hadi huku.
Subiri kwanza.
Nisubiri.
Alafu mbona sikuelewi?
Wewe unafanya nini hapa?
Ukufuata uko vipi?
Wewe unafanya nini hapa?
Hapa home mimi.
Home.
Na sikuelewi unakuja hapo haya mmeamua kunifuata mpaka huko vipi bro?
Yaani kwamba mimi unijui uongo? Au unanichukuliaje uongo?
Ah, kaka mwache,
Unachukulia wapi bro?
Eh?
mwache, acha.
Au unanichukuliaje mimi?
Mbona sikuelewi mshikaji, shida nini?
Nakuuliza unanichukuliaje mimi? Au unanichukuliaje?
Tulia mwanangu.
Unanichukuliaje? Au umeamua kunifuata nini bwana? Wewe umeamua kunifuata nini? Nasikia kwanza na
Yaani umekuja kwa mlao tu kuna unanilia hapa vipi?
Mwache.
Eh?
Shida gani? Yaani umetoka huku unamvamia mdogo wangu sikuelewi.
Naona kwambia wewe unajua nifanyia mimi?
Wewe nani yako? Ni nani yako unajua wewe?
Ni yangu mimi inanipasa nini kujua?
Ndio inapaswa ukae kimya sasa ili unisikilize nikwambie.
Amekuja kufanya nini hapa?
Hao ndio wageni ambao baba alitupigia simu kwamba watakuja. Si umenielewa?
Niji bado.
Nishakwambia bangi bangi hizo sio nzuri. Ayo unafika tu, oh, mtu amefika hapa ndio kwanza anafika. Vipi sisi tunamuona brother anachopenda kufanya vitu vya kijinga kijinga kama hivi.
Nani? Huyu nani?
Yaani blaza unataka kumaanisha kwamba wewe naye ni ndugu yetu.
Kivipi inawezekanaje sasa?
Ulipaswa sasa uwe mpole ili nikuelekeze. Lakini umefika tu unamletea mtu vurugu, hajatulia na kutulia, wewe tayari vurugu.
Ah, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani basi. Ndugu yangu mimi hawezi kuwa na roho mbaya kama ya huyu. Ndugu yangu mimi hawezi kunifanyia kama alivyonifanyia huyu brother. Haiwezekani.
Sasa sikiliza, ni kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kidogo, lakini nyie mkakifanya kikubwa ambacho mimi sikijui huko. Lakini ndio maana tumekuja kumleta hapa ili tumtambulishe.
Brother.
Naomba
Wewe fadhili mbuzi utakula hata mchuzi, sio mpumbavu huyu brother.
kwa unanikoromea, unanipandishia, si ndio?
Asio, yani nikwambia sio hivyo brother.
Unanipandishia na kuuliza, yaani unanipandishia papa nyumbani, sio?
Kabisa sikupandishii nakwambia. Nakuelekeza sikupandishii.
Hayo mabangi ambayo mimi nakwambia nitakubonda, uzuri unanifahamu.
Au sio?
Nitakubonda. Haya, tulia nikuelekeze kitu kimoja unielewe.
Au sio? Baridi brother.
Bangi bangi hizo zinakufanya unipandishie na mimi.
Utanibonda. Kwa ajili ya huyu mpumbavu utanibonda mimi.
Huyu ni ndugu yako, nimeshakwambia ni ndugu yako na mmezaliwa tumbo moja.
Blaza unanichubua sasa.
Na huyu ni pacha mwenzio.
Haiwezekani brother, mimi sina pacha.
Ndio inawezekana sasa. Kipindi mama na baba wana ugomvi hapa nyumbani. Mama alikuwa na ujauzito, lakini baba alikataa ile mimba. Lakini mama hakuweza kuitoa mimba kwenda kumtupa mtoto. Akaamua kujifungua, akamweka huyu kwa mama mkubwa kule mjini, na wewe ndio kao kwa mama mdogo. Kwa huyu ni pacha wako wewe.
Kwa nataka kumaanisha kwamba mimi na wewe bwana nimezaliwa tumbo moja.
Sio ninachotaka kumaanisha. Yaani wewe na huyu wewe ni ndugu yako wewe.
Inawezekanaje brother? Jamii kuwa na mtu kama huyu. Chakuwa mimi ndugu na mtu kama huyu. Mtu ana roho mbaya. Mtu anyewe hajui kufadhili utu wa mtu. Umemfadhili vingi sana. Mwisho wa siku ameona upochi. Ameamua kutembea na mpenzi wangu mimi ambaye kutofunga ndoa. Niambie, ni jeraha gani nililopata moyoni mwangu? Ni maumivu gani niliyobeba mimi moyoni mwangu basi kwa ajili ya huyu mjinga? Afu leo hii tena unaniambia pacha yangu, mimi nikusikia. Nielewaje hapo hicho kitu?
Lakini ndio utaelewa. Najua kichwa chako pengine kinaweza kaa kigumu kimemekiwa na bangi. Sasa sikiliza sasa nikuelekeze kitu kimoja.
Bangi brother.
Ndio lengo la kuja huyu kuja hapa nyumbani kwa sababu ya kuja kukufahamisha. Huoni sometimes vizazi vingi unakuta watu wanaolewana ndugu kwa ndugu. Mnaweza kule kumbe ungeweza hata kumua kwa hali niliyoiona. Ndio lengo la yeye kuja hapa ili mfahamiane na mjuane. Kwa yale mabaya ambayo mlifanyana huko, mimi siwezi kuyajua.
Sasa blaza,
Na sijui alikufanyia nini au mlifanyiana nini.
blaza, kwa nini mnakuwa mnakaa na siri kubwa kama hizi?
Vilikuwa ni vitu vidogo ambavyo kwa sasa nyinyi ni watu wazima, siwezi tena kuiweka siri hii. Ndio maana nimeona iwe wazi, na ndio maana hata mzee amewaruhusu muje hapa nyumbani kwa sababu ameona watoto mnavyofanana. Amejua tu blood building.
Okay.
Huyu ameshamuona Rastaman kama yeye mwenyewe. Bwana Gaga.
Sawa.
Okay, anyway.
Anyway.
Mimi nimesahau yote. Tufanye tumesahau.
Kwaheri. Sawa, si ndugu yangu. Sawa, tufanye.
Usiongee kivyo kisera, ni ndugu yako ni kweli. Yaani nitakiwa msalimiane kwa shangwe.
Sawa ndugu yangu. Sema sawa tu. Baridi. Haina shida.
Wewe ndio natakiwa muwe hivyo mpendanake.
Samahani labda nikuulize. Kama huyu mdogo wangu au mimi ndugu, vipi kuhusiana na wewe?
Ni mdogo wako.
Ni dadangu.
Ah.
Anaitwa nani? Dada.
Anaitwa Neema.
Nafurahi kukuona.
Nimefurahi pia. Ndiyo.
Karibuni na nyie pia.
Kabla mimi ningetaka kuuliza, na huyu hapa ni nani hapa?
Huyu ndo mwanamke aliyeokota moyo wangu kwenye vumbi.
Nataka kumaanisha shemeji.
Ni shemeji yako.
Ah, wow. Sawa. Sawa. Ah, shemeji. Vipi sasa?
Wanangu, nimefurahi waona hapa tumekaa familia. Mwanangu umekuwa sasa hivi. Kila siku nilikuwa naongea sana. Nilikuwa naongea, oh, Hamisi vipi? Vipi huko? Vipi umeniletea mkwe?
Kabisa, sijua tena. Ndio hivyo, kwa sababu kule mjini kama unavyojua wanawake wanakuwa na nini. Sasa nilivyoona hata mwanamke ambaye ananifaa nikaona
Sawa sawa. Ah, babako pale. Napendeza. Sasa kwa rasta kama mimi. Sasa umeweka taratibu za kabila letu?
Kuhusu hilo tayari tushamwelekeza. Lakini jukumu kubwa ni mwachia dada hapo, maana kuna vitu vingine nahitaji amwambie dada.
Yeah, okay. Okay.
Hamisi, sijamwambia anaitwa nani?
Jana.
Mzee kama alivyokupigia simu dada hapo kwamba mimi tayari nimepata mwenzangu.
Ya, hongera sana.
Mwenzangu mwenyewe ndo huyu. Na kama ulivyodai kwamba unahitaji mko wako umuone.
Sawa sawa kabisa.
Kwa ndio tumefunga safari toka kule mpaka huku ili tukuridhishe mzee wetu, nipate baraka zako, ndoa yangu iwe na amani.
Ya, kwa kweli umefanya vizuri sana.
Ndio.
Umefanya uhuru huko huko. Ah, sijui. Mama yenu ndiye alikuwa ananielewa vizuri sana mimi. Na hasira. Acha tu. We, rudi ndani kule bwana.
Wanangu, uko kwa maombi. Baba yenu alimfanya mtu sugu. Hata huyo dada mnayemuona huko mjini anataka na mahusiano, kila mwanamke anayempata na anamwacha. Baba yenu ndio anayesababisha hali hiyo kutokea. Baba yenu ana roho mbaya sana. Baba yenu ni mtu mchawi mkubwa hapa kijijini. Unanisikia wanangu? Sio mtu mzuri kabisa huyo pia. Yeye ndio kafanya mimi kuwa hivi. Baba,
Naamini tu. Yaani nilikuwa najua. Ndio maana baba kachakacha sana, yaani baba muda wote ni ukaingai.
Chozi, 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 nahisi baridi, maumivu makali, moyo ganzi, mwili inatetemeka, sina fariji, siwezi kufika mbali, nilompenda meniacha naweweseka,